Mimi nimeanza kilimo hichi cha passion katika ndani ya mwaka 22 2022, na mwanzo nilikuwa nalima mboga mboga katika huu mradi wa AgriConnect. Mboga mboga hiyo ilikuwa pilipili mboga nalima, nilikuwa vitunguu, kuna nalima beetroot, tungule, lakini ndo katika soko nilikuwa sipati kile kiwango cha ambacho nilichokuwa nikikitaka na kitarajia, nilikuwa sikipati. Nikaona bora nijiondoshe katika mboga mboga niingie kwenye passion. Kwa kwenye passion na kidogo afadhali napata yale mahitaji ambayo nilikuwa nikiyakadiria. Kwa lakini tunashukuru mradi umenipa support katika kunifanyia maji yale, kupata maji ya drip zile, kwa sababu washanunulia drip, washanunulia na yani kila kitu cha kuweka huku, bado zile connection tu kutoa maji katika kisima kile kule ambacho kiko kwenye mivanila na kuleta huku. Matarajio yangu ni kupata kipato ambacho kitakachonikidhi mimi pamoja na wanangu katika kuwasomesha. Kuja mradi huu wa viungo, nikahamasika na mimi kuingia katika mradi huu kuwa ni mkulima ndani ya mradi wa viungo. Ndio kama unavyoona nimelima mivanila hapa na kule mipeshen. Kwa hivyo nashukuru sana kupata kilimo hichi, yani nimepata mafunzo kwa kiasi fulani. Mafunzo hayo yamenisaidia mimi kulima kiutaalamu. Maana nilikuwa nalima tu hivi hivi, matuta naeka tu mihogo nini, lakini sasa hivi nimepata kilimo kile cha kiutaalamu kwa space zake ambazo zinazotakiwa na jinsi ya kutilia mbolea vile, unaanzia mbolea ya mavi ya ng'ombe unapanda na nini. Kwa hivyo nimepata elimu kiasi kikubwa tu katika kilimo hichi cha mradi huu wa AgriConnect.
Niliamua kulima vanila baada ya kushawishiwa na wale jumuiya ya Viungo Project, baada ya kutufikia na kutupa hamasa na kutushawishi ili tuweze kulima hiki kilimo. Hapo ndipo niliposhawishika na nikaamua kuanza kilimo hiki, na kiukweli mpaka sasa wamekuwa wanatusaidia sana. Kwanza kutupatia elimu wa upandaji bora huu wa mivanila, na cha pili wanatusaidia ni kututafutia masoko, kwa sababu vanila au biashara yoyote ile unapoifanya, kitu cha mwanzo cha kuzingatia ni soko. Mpaka sasa wao wamepiga hatua kubwa sana kutusaidia kututafutia soko, na tayari wamesha kutusafirisha kutoka hapa kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi ya ukulima huu wa vanila. Kwa mpaka sasa kwangu mimi, serikali ninashauri ifanye wepesi na haraka zaidi kutufikishia tu haya masoko ya uhakika, ili baada ya kulima tuwe na sehemu ya uhakika ya kwenda kuuza hicho tulichokilima.
Mradi wa viungo kwanza, ulichoninufaisha mimi kikubwa cha kwanza elimu. Elimu imenisaidia hali yani pakubwa sana yani kielimu, kwa sababu nilikuwa nalima lakini nilikuwa nikitumia ubunifu wangu mimi mwenyewe tu binafsi, lakini elimu imeniweka pazuri, kwa sababu nilikuwa zamani nilikuwa nikilima na mfumo wa kulima biringanyi tu, lakini sasa hivi elimu imeninufaisha kwamba nalima vitu tofauti tofauti. Kama vile hata nimeongeza miradi kama passion sasa hivi. Na papai pia tumeongeza, sababu papai ilikuwa hatuja kifupi hatulimi, lakini sasa hivi pia tumeanza kulima na papai. Ushauri uliofanyike mkubwa kwa serikali kwamba serikali kwanza imetuacha mkono sana wakulima, yaani kiufupi hasa haitupitii. Mimi kusema kweli, toka nianze kulima hapa, huu mradi ndio ulianza kunipitia hapa baada ya kunisajili, lakini kifupi serikali haitupitii kabisa wakulima kujua changamoto zao, kwa sababu ni kama sasa hivi mbolea hizi za kizungu hizi zimekuwa ghali sana, mbegu kama sasa hivi unaona mtihani mashamba mpaka hamna mbegu ya biringanyi, Unguja nzima hamna, na hatuwezi tuseme biringanyi hizi tukarudia tena kupanda, lazima tununue mbegu. Ina maana ukinunua mbegu ukipanda mazao yanakuwa mazuri, kwa tofauti na ukisema utengeze mbegu hii ya biringanyi. Hilo kubwa kwamba serikali hapo kidogo ituangalie kwa hilo.
Passion ni miongoni wa zao ambalo linahitaji maji lakini halihitaji maji sana, linaweza likastahimili. Wote sisi ni mashuhuda kwamba katika majumbani unakuta mtu amepanda zao la passion lakini amwagilizii, na passion ikazaa na ikafanya vizuri. Teknolojia lakini ambao tunaihamasisha si kulima kama ambavyo tumezoea majumbani. Tunalima kwa kufata mistari, lakini pia mistari iwe mmoja kama ambavyo tunaona ili huduma iwe rahisi kuhudumia.
Lakini pia iwe rahisi sisi kukata, kutoa maotea, ambao hayo maotea itatusaidia mwisho wa siku passion ikija kuzaa izae passion ambayo ni kubwa, lakini pia ambayo ni nzito ndani, ambayo inatupa sisi kuweza kupambana kwenye masoko. Mbinu mpya ambayo kwa kitaalamu tunasema trellising au kuwekea support, kwa sababu sasa hivi hatupandi chini ya miti, lazima passion ni zao linalotambaa. Kwa hiyo tunahitaji liweze kupatiwa support ambao tunaweza tukatumia hizi nguzo ambao mama ametumia. Kwa mkulima ambaye tunaweza tukatumia chuma, kwa mkulima ambaye ana hela, na kwa mkulima ambaye uwezo ni wa chini kabisa huwa tunatumia hata mijenga ua. Kwa hiyo nini atumie, tunaangalia pia na uwezo wa nini mkulima husika. Lakini mbinu nyingine ambayo tunahamasisha ni hii mbinu ambayo unakuta mmea ukiwa unakua, tunatoa maotea, hatuyaachi mwenyewe kwamba mmea ukue. Tunatoa haya maotea ili huyu mama aweze kuwa na nguvu, ili watoto ataowatoa huku watoke wakiwa na nguvu. Na kule juu ikishafika tunaacha maotea mawili ambao moja kama mnavyoona linaenda kushoto na lingine linaenda kulia. Kwa hiyo maotea mengine yote yatotoka tunayakata. Lakini mmea wetu ukishatambaa ukafika mita 1.5 tunakata, na kule ukitambaa kufikisha mita 1.5 tunakata, ili iweze kutoa hawa watoto sasa ambao hawa ndio wanazaa. Kwa hii mbinu inatusaidia kwanza, mpasheni unaanza kuzaa ndani ya muda mfupi ukilinganisha na ile ambayo tunaipanda mpaka ianze kutambaa, ifike mwisho, ianze kuja kutoa hao watoto, inachukua muda mrefu.
Solar dryer hii imefanywa installation hapa Unguja kwa sababu ya kuweza kuongeza thamani ya bidhaa za viungo. Kwa sababu bidhaa nyingi za viungo zilikuwa zinakosa ubora kutokana na kwa uanikaji haukuwa unafanyika katika kiwango cha usafi, na kwa minajili hiyo kwa kuna viungo vingi vikipelekwa vinakosa ubora na kutokupata soko linalohitajika sisi tulifikie. Ndio maana mradi wa viungo ukaona kuna hitajio wafaidika wa viungo hapa Unguja waweze kupata hii solar dryer kwa ajili ya kukausha. Kwanza inasaidia kukausha kwa muda mfupi na katika unadhifu wa hali ya juu, kwa sababu usafi unakuwa uko hali ya juu. Na vile vile kitu kingine, wakati wa mvua ambapo unahitajika ni watu wanavuna, afu unakuta bidhaa inakuwa haikauki vizuri na inatengeneza sumu kuvi kwa mapema. Kwa hiyo kuwa na solar dryer kwa kipindi chote, iwe jua iwe mvua, mkulima ataweza kuingiza bidhaa yake hapa na ataweza kuifikisha kwa mnunuzi kwa wakati unaofaa na ikiwa katika ubora unaohitajika.
Kati ya vitu ambavyo huwa tunavifanya katika kutimiza hili lengo kuu la mradi, mojawapo ni kuhakikisha wakulima wetu wanapata miche bora pamoja na mbegu bora za kupandia, lakini pia wanatumia zile njia teknolojia nzuri ya kisasa ya uzalishaji ambayo inaendana na mabadiliko ya hali ya hewa, lakini pia wanakuwa na mbinu bora za matumizi ya maji. Kwa hiyo kunakuwa na miundombinu ya maji. Kama mradi tunatoa elimu na kuhamasisha watu waweze kuakisi au kutumia zile mbinu bora za maji ambazo zitakuwa na matumizi sahihi ya maji. Na kwa sasa tunahamasisha zaidi masuala ya drip irrigation system. Kama mradi tumeshatoa kwa wakulima wetu zaidi ya wakulima 100, tumewasupport na hizi system za maji katika shehia tofauti tofauti. Lakini pia katika kipengele cha miche au vipando vya kupandia, lengo la mradi ni kutoa miche 800,000, lakini mpaka sasa hivi tuko zaidi ya 70%. Na katika swala la miche, mradi wa viungo umeanzisha vitalu na umeboresha vitalu kwa wazalishaji katika jamii. Mpaka sasa tuna vitalu vikubwa vinne vinavyozalisha miche ya mdarasini, parachichi, hiriki pamoja na pilipili manga. Kwa hiyo kwa wanufaika wetu wote wa mradi, hiyo miche tunawapelekea bure na tunawapa taaluma ya kuweza kuihudumia. Lakini pia sisi kama mradi wa viungo tumefanikisha kuingia tunasema MOU, Memorandum of Understanding, na Wizara ya Kilimo kwenda kuboresha vitalu katika Wizara ya Kilimo ili kuweza kusaidia wakulima wetu waendelee kupata miche bora.
Katika mradi huu wa viungo tumejikita zaidi katika masuala ya mawasiliano, lakini na Kutambulisha mradi zaidi kwa jamii na kuuelewa na wa jamii kunufaika nao. Kwa hiyo tunawaomba wananchi wakulima, hasa wanawake na vijana, katika kipindi hichi cha mwisho wa mradi watumie fursa ya mradi wa viungo kwa umakini zaidi, kwa sababu lengo ni kukifanya kilimo hichi cha mboga, matunda na viungo kuwa kilimo biashara badala ya kilimo cha kawaida, ili kuinua maisha ya wakulima hawa wadogo wadogo, lakini mtu mmoja mmoja, lakini na taifa kwa ujumla. Lakini nilikuwa napenda nisisitize zaidi hasa kwa upande wa wanawake kujikita zaidi katika kilimo cha bustani za nyumbani au kitaalamu kinaitwa kitchen garden. Kwa hiyo hichi kilimo kinasaidia pamoja na mambo mengine, kinasaidia kupata lishe bora kwa familia, lakini kinasaidia kupata kuongeza kipato, kwa sababu utakapolima eneo lako lile dogo unajikuta unaweza kutosheleza katika matumizi yako ya nyumbani, lakini ukamuuzia hata jirani shilingi 200, 500, 1000, 2000, ukajikuta na wewe kinakusaidia katika maisha yako.